Bana, jana upendo wa Queen Darleen pamoja na Zuchu ni jambo ambalo of course limetufurahisha tulio wengi, yamejiri mengi na utambulisho wa Mac Voice pia ulikuwa dope sana eh. Unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down, na hii hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba, ili twende pamoja, twende sawa. Kuna vitu vingi ambazo zimekuwa zinatokea hapa katikati, lakini kwa upande hasa wa Queen Darleen yamezungumzwa mengi na Zuchu of course, na kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa katikati wao pia, ikiwemo kutokuwa sawa kwa maana ya Zuchu kutokuwa sawa na Queen Darleen cause nakumbuka pia yamewahi kuongelewa mambo mengi, lakini kwa siku ya jana pamoja na hii live ambayo Zuchu alikuwa akirekodi kupitia smartphone yake aina ya selfie, nafikiri hii imethibitisha pia kwamba wao hawana baya, na licha ya kutokuwa na baya hawana matatizo kabisa wawili hawa, tofauti kabisa na watu ambavyo wamekuwa wanaamini, si ndio? Kwenye maisha kuna vitu vingi huwa vina happen kwa maana ya zile ups and down ni vitu vya kawaida sana, na ni kawaida pia watu wana sort out matatizo yao, then maisha yanakuwa yanakwenda sawa. Kwa story ambazo tumewahi kuzisikia kwa upande wa Queen Darleen pamoja na Zuchu, tukutegemea pia kama kuna siku watamaliza hizi tofauti zao, kwa sababu huu ulikuwa ni ugomvi wa watoto wa nyumba moja, ambapo Masha Love pia ameizungumza kwamba yeye na alivujisha pia voice nafikiri, yeye na Queen Darleen walikwenda pia anasema kwa mganga kwa ajili ya kumtengeneza Zuchu ashindwe kutambulishwa pale Wasafi. So unaona ni skendo kiasi gani, kwa maana ya hali ya kuharibu ugali wa mtu, ajira ya mtu sio jambo dogo. Kuna mwanangu mmoja ashai kusema nigombeze kote, yani nikorofishe kila sehemu, lakini usiniguse kwenye sehemu yangu ya kupatia ugali. So Queen yeye bana alimgusa Zuchu sehemu ya kutafutia ugali, kwa maana ya kutotaka kufanya ujanja ujanja, sijajua, wanajua wenyewe waganga bana, wataalamu wa hizo mambo, namna ambavyo wanatengeneza miundombinu kuzuia mpaka ingewezekana Zuchu akashindwa kutambulishwa pale WCB. Labda ndio haya mambo yanatokea, tunaona kama mwanetu Hanstone ambaye tuliambiwa yeye angetambulishwa WCB first, lakini mambo yaliharibika kwa maana ya nidhamu na vitu vingine kibao. So huenda pia kuna jini mkatakamba ambaye aliingilia pale katikati, si ndio? Na akasababisha pia mwanetu yeye mambo yakamshinda kutambulishwa pale Wasafi. In case you don't know, kwa siku ya jana niseme maybe huenda ilikuwa ni siku special kwa ajili ya Hanstone ambaye tunaelewa utaratibu uliofanyika, ikashindikana yeye kutambulishwa Wasafi, kwa maana ya taarifa ambazo tulizisikia ni kwamba ndugu yetu bana Nizam pia kama ilizingua, wakashindwa kwenda naye sawa, na baadaye hata nyimbo wakati zinatoka baadhi alisema nyimbo zake zimekuwa zikitolewa pale WCB Wasafi, kwa maana sasa hivi yeye yupo free na maisha yake na amekuwa akiendelea kuachia baadhi ya ngoma though hazipo poa, zimekuwa haziendi, ziko poa lakini haziendi kama mwanzo. So jana tumemwona Queen Darleen yeye pamoja na Zuchu wakifurahia pamoja ujio mpya wa msanii huyu mpya ambaye ametambulishwa WCB, wakiwa kama wasanii pia wa kike wawili waliopo kwenye lebo ya WCB. Mimi mara mwisho bana, nakumbuka kuna jamaa alisema angetamani kuona msanii anayetambulishwa WCB this time around ni wa kike kwa sababu ya kuweka usawa. Mwenyewe anasema Zuchu ni kama amezidiwa. Kwa maana ukitazama vizuri unagundua kwamba Queen Darleen ni kama ameliacha jukumu kwa Zuchu, yani yeye ni kama kajiweka kando kidogo, hayupo kiivo kwenye biashara ya muziki, na sifahamu shida ni nini mpaka sasa hivi, japo wengine tunaamini maybe ni majanga ya ndoa yaliyokuwa yanaendelea kwa upande wa dada yetu Queen Darleen, maybe ndio amefanya baadhi ya vitu kwa upande wake vikashindwa kukamilika kama ambavyo wengi tulikuwa tunategemea, si ndio bandugu? So hebu tuendelee kusubiri pia tutafahamu what is going on kwa upande wa Queen Darleen, lakini kupitia hiyo video imethibitisha wao wawili kuendelea kuwa na love ya kutosha. Kama nilivyokujuza pia, wanasema ugomvi wa nyumba moja ni rahisi sana kumalizwa. Unawakalisha chini watoto tu, unawapanga kwamba haya ni maisha na vitu huwa vinatokea. So moyoni kuna vitu ambavyo wanasema ni vizuri kumjua mtu kwa sababu unakuwa umejifunza unaishi na mtu wa aina gani, lakini sio lazima sana kuendelea kumnyari, si ndio bandugu? Vitu huwaga vinakwenda hivyo. So Voice bana ndio ingizo jipya pale WCB, na tunaendelea kuenjoy nalo, tunaendelea kusubiri na mangoma tayari yamekwisha kuachiwa. Nafikiri ameachia album yenye ngoma 10 ama 8 hivi, si ndio?
Bana, so tunaendelea kuenjoy na magoma yetu. Endelea kudownload huko kwenye platform zote, endelea kuenjoy na muziki mpya kutoka kwa D Voice. Mimi naitwa Samba, hapa naitwa Hot Chamber.